Hello lovers. Story time. Huyu dada amenitafuta muda mrefu wiki tunaambia mbona hivi, mbona hivi, yani nashindwa, nachanganyikiwa, sijui ni nini. Naambia jamani, mimi nakosa muda, natamani nikupostie kwa sababu sijaposti muda mrefu hii story yako, lakini naomba tu nikupostie, ila nikamhakikishia kabisa kabla wiki hii kuisha nitafanyaje, nitaposti story yako. So tuchukulie mfano, tumuite dada Glory, tuchukulie mfano Glory. Glory anaomba ushauri kwenu nyie. Dada Glory yuko kwenye mahusiano na watu hao wawili, A na B. A ni kijana ambaye anajitafuta, sawa, sio mchoyo, and A anampenda sana huyo dada Glory, yani like hana, yani yuko kwenye level za kujitafuta, sawa. B ndo kajitafuta kijana, kajipata, mawe yapo, ila mwenyewe Glory anaposema kwamba huyo B ana kaubaili, hata akimwomba hela mpaka wazungushane zungushane, wavutane vutane we. Pia akasema kwamba wote wana nia ya kumuoa. A anasema nikitoboa tu mimi lazima nikuoe kwa sababu umenivumilia kwenye shida na vitu kama hivyo. Alafu B like anakazana kweli kweli waoane. Sisi tunaelewa. Sasa anakwambia hivi huyu A akasema nikiwa na shida, labda nikiwa na shida ya hela, nikimwomba A atajitahidi kweli anipatie, kama hana atasema tu sina, naomba nivumilie. Huyu B mpaka wavutane vutane wavutane vutane we ndo anakuja kutoa dakika za mwisho, dakika za jioni ndo anatoa. Huyo Glory anasema sasa anaona kabisa kwa jinsi mimi nilivyomuelewa, A ndo ana malengo, B hana malengo, japokuwa B ana force, yani ndo ndoa itokee haraka haraka. Alafu pia huyu Glory anasema kwamba like anamuelewa sana B, sio unanielewa, anamuelewa sana B, yani B ndo Glory, yani Glory ndo anampenda sana B. Kwa sasa anashindwa kuelewa aende kwenye hela au aende kwenye huko kwa mtafutaji, na wote wanataka ndoa, lakini huyu A kasema a ndoa sasa hivi hapana, mpaka nijitafute. B kashajitafuta kashajipata, anataka ndoa haraka haraka. Sasa anashindwa kuelewa aende kwa A au aende kwa B, ila akasisitiza akasema sasa, lakini mimi nampenda B. Mimi sijamjibu chochote, nataka nyinyi watu wangu mnijibie kwa sababu kanisumbua sana udada sana. Nikasema mimi kwa sababu nikamwambia utakachojibiwa na watu nikamwambia utakachojibiwa na watu, tafadhali usipanic, usijibu wala usifanye chochote. Naomba watu wangu mjibu majibu ambayo yako very very honest. Nikamwambia hata ukitukanwa wewe kaa kimya, si umeataka mwenyewe? Ndio. Haya, mimi story yako nitakupostia. Nitawaomba watu kwamba huyu dada Glory anaomba ushauri, naombeni mumshauri aende A au B. Nikamrudia tena nikamwambia naomba utakachojibiwa usifanyaje? Usipanic. Nawaomba mumjibu majibu ambayo yako very specific, yani ongea ukweli wako. Na nikamwambia sasa ukitukanwa usifanyaje? Usipanic. Umeomba ushauri, watu wanakushauri. Kwa hiyo jamani, haya ni hivyo.